Lakini nauacha uchaguzi huu mikononi mwenu, akina mama wote wa Mtyangimbole, wa hapa Luhimba na wale wa Likalangilo. Jambo moja tu, twendeni tukaendelee kuwa wamoja.
Hamna shida, tumeshakuwa moja.
Twendeni tukaendelee kuwa wamoja, kwa sababu hata kauli mbiu ya chama chetu inasema umoja peke yake ndio ushindi wetu.
Elika,
Naomba sana tukaendelee kuwa wamoja. Wazee mnaweza, hata wale ambao wamechukua fomu wamejaza, wametumia demokrasia kama walivyosema waliotangulia. Lakini jamani, au lazima wamsindikize Chakanga. Kumsindikiza Chakanga sio tukakae naye kwenye uchaguzi. Wamsindikize hata leo waje waseme bwana, wewe ndio diwani wetu.
mbona wanasema anatosha na
CCM oye!
Ndugu wajumbe mlioweza kunisindikiza siku ya leo, ninawashukuru mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, ninawashukuru viongozi wote wa matawi wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru viongozi wote wa kata wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru kwa pamoja wajumbe wote wa mkutano walioweza kuniteua. Vile vile sitaweza kuwasahau viongozi wangu wa CCM wilaya. Mwenyekiti wangu wa chama, naomba nifikishie salamu ngazi ya mkoa, waambie nawapenda, sitawaangusha. Mimi ndio CCM kata ya Mtembwe. Mtyangimbole bomba! Asanteni sana, nawashukuru.
Lakini mkutano ule wamechagua chaguo la wanamtyangimbole. Tunawashukuru sana wana mkutano ule. Lakini pia kwa namna ya pekee tuwashukuru viongozi wote wa wilaya kwa kuheshimu maamuzi yetu, kwa kuheshimu chaguo letu. Mungu awabariki sana. Hakuna mgogoro tena kwenye kata ya Mtyangimbole. Wahaidi viongozi wa wilaya walioomba wale katika msafara lazima wawe wasindikizaji. Hata msafara wa rais wanatangulia wa kusafisha njia, wanakuwa wasindikizaji, lakini hakuna upinzani kwenye kata ya Mtyangimbole.
Ila tunatimiza wajibu wa kushindana na hao wenzetu, lakini wataweza?
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi hao?
Ninavyoijua Mtyangimbole, mwenyekiti wangu, mbele ya wajumbe hawa, wananchi hawa, msiwe na wasiwasi, wala mimi wala nyinyi, tule chakula tunenepe. Huyu aliyosimama hapa Twaibu ndiye atakayekuwa diwani.
Hamna shida.